Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allah akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana kuhusiana na mada ambayo inafanywa ndani ya misikiti, na baadhi yetu sisi wenye kuswali huwa tunakosea ima kwa kusahau au kughafilika. Ndugu zangu katika imani, mada yenyewe Waislamu ni kuweka sitra mbele yako wewe mwenye kuswali. Hili jambo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliyahimiza sana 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 kwa yule mwenye kuswali, asiswali hali ya kuwa mbele yake hakuna sitra, hakuna kiziwizi kitachomziwia yeye mwenye kuswali na yule mpitaji mbele yake. Na kuweka sitra, ndugu zangu katika imani, ni sababu ya kumziwia yule mwenye kufanya ibada, yule ibada yake aifanye katika ukamilifu na wala pasiwi na upungufu wa thawabu hata kidogo. Na vile vile yule mwenye kuswali akiweka sitra mbele yake itakuwa ni sababu ya kutowapatisha madhambi wale wapitaji mbele yake, kama insha Allah tutavyokuja kuona katika hili darasa letu hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anaelezea namna ya sitra ndani ya swala, umuhimu wake na hasara atakayoipata yule atakayepita mbele ya mwenye kusali. Ndugu zangu katika imani, sasa ndugu yangu Muislam, wewe mwenye kuswali, isiwe ni sababu ya kumpatisha madhambi ndugu yako ambaye anaweza akapita mbele yako bila kuweka sitra. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi kaelezea umuhimu wa sitra kwa yule mwenye kuswali. Katika hadithi hizo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika hadithi ya Aba Dharri al-Ghafari radhiyallahu anhu anasema ya kwamba Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha qama ahadukum yusalli fa innahu yasturuhu idha kana baina yadayhi mithlu muakhirati ar-rahli, fa idha lam yakun baina yadayhi mithlu muakhirati ar-rahl fa innahu yaqta salatahu alhimar walmar'a walkalbu alaswad. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Ndugu zangu katika iman, hadithi ya Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu arda amepokea kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba liyastatir ahadukum, yani aweke sitra mmoja wenu. Idha qama ahadukum, yani mmoja wenu atapotaka kuswali, basi fa innahu yasturu idha kana baina yadai mithlu muakhiratu rahl, yani kitamziwia kitu ambacho kitachokuwa mbele yake, mfano wa ile sehemu ya nyuma ya kipando au mzigo. Kwa maana mwenye kuswali asiswali sehemu ya wazi, watu wakawa wanapita mbele yake, wakati mwingine ni watu wazima au watoto wanapita mbele yake. Hapana, aweke kitu ambacho kitachomziwia kati yake na wale wapitaji, ili mtu akitaka kupita basi apite nyuma ya ile sitra na wala asipiti mbele yake. Ndugu zangu katika imani, ikawa ni sababu ya kupata madhambi. Na mwanadamu Muislamu wakati anafanya ibada ya swala, ikiwa hakuweka sitra mbele yake, basi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pakipita himar, punda akipita mbele yake, swala yake inakatika. Mwanamke akipita mbele yake, sala inakatika. Na vile vile kalbul aswad, mbwa mweusi akipita mbele yake, vile vile inakata swala. Mmoja miongoni mwa matabi'i akamuuliza Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu ya kwamba kwa nini mbwa mweusi ndio katajwa kuliko rangi nyingine za mbwa? Aba Dharr radhiyallahu anhu akasema ya kwamba hilo swali ambalo umeniuliza nilimuuliza na mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akasema ya kwamba mbwa mweusi anakuwa ni shaitani. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, unapotaka kuswali, ikiwa ni swala ya sunna au ni sala ya faradhi, weka sitra mbele yako, itakuziwia na mengi, itakuepusha na mengi, ili swala yako isije kukatwa na hawa wenye kupita. Wanachuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu, wakatofautiana kutokana na hii kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema ya kwamba fa innahu yaqta salata, yani hivi vyenye kupita hivi vinakata swala, ikiwa ni mbwa, ikiwa ni punda au mwanamke. Wakatofautiana kuhusiana na hili neno, nini maana ya kukata swala? Wakagawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza la wanachuoni rahimahumullah wakasema ya kwamba maana ya kukata swala ni kwamba ile sala inakatika, inakuwa ni batil. Hii ni kauli miongoni mwa kauli za wanachuoni. Na kauli ya pili kwamba makusudio ya kukata sala, kwa maana zile thawabu za swala zinapungua. Kwa maana kama ulikuwa umeandikiwa, kama ungeliweka sitra, basi wewe ungelipata 100 kwa 100 katika swala yako unayoiswali. Lakini kwa sababu haukuweka sitra na akapita, ima ni mwanamke au ikapita punda au akapita mbwa, basi badala ya kupata 100 kwa 100 zile maksi zinapungua ndani ya swala yako. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa hadithi za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Anatuhimiza kuweka sitra mbele ya yule anayetaka kuswali. Tuangalie hadithi nyingine, hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu arda. Anasema akapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile kaitaja Sheikh al-Albani rahimahullah katika sunani Abi Daudi. Ni hadithi ambayo ni sahihi, haina shaka ndani yake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba idha salla ahadukum falyusalli ila sitratin waliyadnu minha, atapotaka kuswali mmoja wenu basi aswali kwenye sitra, aswali mbele yake pakiwa kiziwizi, alafu asogee kwenye kiziwizi chake. Mfano ndugu zangu katika imani, hapa ndio umesimama unataka kuswali. Sasa umechukua hiki hapa ndio kiwe ni sitra yako. Sasa unakisogeza mbele. Ukishakisogeza mbele, mtu ambaye atakayepita hapo mbele hapo hakuna tatizo. Ikiwa wewe unaswalia hapa, tatizo ni mtu kupita hapa. Akipita hapa mbele yako ndio kuna matatizo. Ndio kama umekuwa umeswali, mtu anataka kupita, unanyosha mkono, unamziwia. Sasa ukishamziwia, ye ataona ya kwamba huyu yupo anaswali, itabidi utaona atageuza, atapita nyuma. Sasa akipita huko nyuma huko, huku hamna kumziwia, unamwacha anapita. Haya ni maamrisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na wewe mwenye kuswali, sitra isiwe mbali na wewe. Kwa maana wewe unaswalia hapa alafu sitra unaiweka kule. Hapana. Ili mtu atakayepita, hata ukinyosha mkono, ule mkono wako haufiki. Hata kama hii mikono ingekuwa ni miwili imeungana, haimfikii yule mtu wala haifikii ile sitra uliyoiweka. Kwa hiyo ndo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hii hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiallahu anhu ambao kaipokea Imamu Abu Daudi katika sunani yake, kwamba mmoja wenu atapotaka kuswali katika sitra, basi aisogelee sitra yake. Haya ni maamrisho ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea Sahal radhiallahu anhu arda, hadithi ambayo kaitoa Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile kaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah katika sunani Abi Daudi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba idha salla ahadukum ila sutratin falyadnu minha wala yaqta ash-shaytana alayhi salata, atapotaka kuswali mmoja wenu basi aweke sitra mbele yake na aisogelee ile sitra, ili shaitani asije akakata sala yake. Na hapa kuna tambihi ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo imetangulia kwamba imewezekana labda mwanamke akapita mbele yako, au akapita mbwa, au akapita punda. Na hii ilikuwa ni hali ya zamani, watu wanaswali katika majangwa. Lakini zama tulizonazo ni misikitini, uwezekano labda wanawake wapo na sehemu yao. Kwa hiyo kuja mwanamke sehemu ya wanamume kupita mbele ya mwenye kuswali panakuwa kuna uzito. Zama tulizonazo labda mbwa kuingia msikitini kuna uzito, kuna ugumu, au punda. Lakini sasa kilichobaki ni sisi kwa sisi kupita mbele ya mwenye kuswali au shaitani. Ndugu zangu katika imani, shaitani hatumuoni. Kwa sababu hatumuoni, anaweza akapita mbele ya mwenye kusali akaharibu sala yake.
Na ndio maana akaeleza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika hii hadithi ya Sahal radhiyallahu anhu ya kwamba mmoja wenu atapotaka kuswali basi asali kwenye sitra. Ukishaweka sitra mbele yako, kiziwizi mbele yako, sogelea kile kiziwizi, kuwa karibu na ile sitra yako. Kwa sababu gani? Ili sheitani asije akakata sala yako. Haya ndugu zangu katika imani ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Vile vile Waislamu, katika hadithi ya Aba Saidin al-Khudri radhiyallahu anhu wa arda, hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile kaipokea Imamu Muslim. Aba Saidi anasema, samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nasi fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa'hu fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaytan. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aba Said al-Khudri radhiyallahu anhu ya kwamba ataposwali mmoja wenu basi katika kitu ambacho kitamstiri, atapotaka kuswali mmoja wenu akaweka kitu ambacho kinamstiri, kwa maana ameweka sitra mbele yake. Baada ya kuweka sitra, kisha faarada ahadun, akataka yoyote anyejitaza baina yadai, apite mbele yake. Kwa maana wewe ambaye unataka kuswali umeweka sitra mbele yako. Sasa wewe unataka usalie hapa. Sasa ukitaka kuswalia hapa utasujudia hapa chini hapa. Sasa mtu akitaka kupita hapa mbele yako hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyadfa'ahu, amziwie. Akikataa, maanake kuna wengine wanakuwa ni wabishi, yaani ukimnyoshia mkono, mkono wako anautoa anafanya hivi ili apite kwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa anakazana apite, basi falyuqatilhu, hapa unaruhusiwa kumsukuma kwa nguvu, au unaruhusiwa ukampiga kisha ukaendelea na sala yako. Kwa nini huyu anakazana apite tu mbele ya mwenye kuswali, asipiti kwa nyuma kule? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba fa innama huwa shaitan, huyo anakuwa ni shaitani. Kitendo anachokifanya sio kitendo cha binadamu, ni kitendo cha shaitani. Ndugu zangu katika imani, haya Waislamu ni mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Katika upokezi wa Imamu Muslim rahimahullah anasema ya kwamba fa inna mahu lqarin, huyu ambaye anakazana apite tu mbele ya mwenye kusali yuko na rafiki yake wa kijini, ndio anataka amfosi apite mbele yako ili akuharibie sala. Na wewe mwenye kuswali usikubali wala usiridhiki wala usimwachie mtu apite mbele yako. Na yule anayepita mbele ya mwenye kuswali anapata madhambi makubwa, ndugu zangu katika imani. Katika hadithi ya Abi Juhaim radhiyallahu anhu wa arda, amepokea kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu almaru baina yaday almusall madha alayhi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi, wa fi riwaya lakana khairan lahu an yaqifa 40 kharifa min an yamurra baina yaday almusall.
Hadithi ya Abi Juhaim radhiyallahu anhu arda kapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba laiti angelijua yule mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali madhambi anayoyapata, basi angelisimama kwa muda wa miaka 40 akamsubiri yule mwenye kuswali amalize kuswali ili apite mbele yake. Lakini kutokana na haraka ambazo tunazo ndugu zangu katika imani, wallahi hatujali. Hatujali. Mtu anachukua viatu vyake anapita mbele ya mwenye kuswali na anamuona amesimama au amerukuu au amesujudu, unapita mbele ya mwenye kuswali na sehemu nyingine za kupita zipo. Allah Allah, ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, usipiti mbele ya mwenye kuswali. Unapata madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe mwenye kuswali jitahidi uweke sitra mbele yako, ili mtu akitaka kupita apite nyuma ya sitra na wala asipiti mbele yako, ili uwaepushe ndugu zako Waislamu kufikwa na madhambi aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusimama muda wa miaka 40 kumsubiri mwenye kuswali amalize kuswali ili usipiti mbele yake, si jambo la mchezo. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni mada inahusiana na sitra, sitratul musalli, yule mwenye kuswali aweke kiziwizi mbele yake. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu unaweza ukaweka mfano hiki mbele yako ili ikawa ni sitra, au Muislamu unaweza ukaweka kitu chochote, kama kuna fimbo unaiweka, kama kuna mkuki unaweka, kama kuna mshale unaweka, kama kuna jiwe, kama kuna kitabu, ili mradi mtu aone kwamba kuna kiziwizi hapa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusiwe ni wenye kupita mbele wenye kuswali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale wenye kuswali wao wanaweka sitra mbele zao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika darsa inayokuja inshallah tutakumbushana kuhusiana na takbira ambayo inaitwa takbiratul ihram ndani ya swala, namna ya kuifanya. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.